Nyanya yangu alikufa. Sasa ni nyanya yangu sasa mimi nakuwa nimeitwa yeye, ile jina yangu Rono inakuwa imetoka kwake.
Sasa ulikuwa unataka tukusaidie aje?
Nataka unisaidie na pesa kidogo.
Sasa ukikuja usimame mbele yangu alafu uanze kunifanyia fanyia hivi hivyo ni kumaanisha nini?
50.
Hmm?
50.
50.
Eh.
Unasema 50,000.
Eh.
That is too much.
Wewe kazi yako ni kukula kula kula kila wakati. Eh? Sasa hii tu nimekuletea chapati tatu pale. Tatu. Na bado hujashiba. Kwa hona ioneki imani.
Angalia sasa. Sasa umeanza gani hizo? Hii sasa ndio kuepuka maneno. Umeanza kukatika rumba ama hii ni twist? Eh?
Mama boy no mwana tumbo. Mama boy, nisaidie tissue.
We usinifanyisha hapa kazi ya bure. Unajua kile kisichana Kiarono hivyo ndo kilikuwa kinajifanya ati ni kigonjwa.
Ai, mama boy ni serious. Ai, mama boy tumbo.
Ngoja kidogo ni nyambe.
Usinyambe, usinyambe, usinyambe. We, itatoka.
Ati itatoka.
Itatoka, usinyambe.
Yani you can come stand in my office uniambie maneno unataka kujiua. Tafadhali, tafadhali, hebu ondoa hilo wazo akilini mwako.
Mimi naitwa Jaoko.
Okay. Mimi naitwa Rono.
Tunafanya kazi pamoja.
Oh, mnafanya kazi pamoja? Oh. Karibuni ndani basi. Karibu. Kaeni tu chini. Sikuwa namaanisha chini, nilikuwa namaanisha kwa kiti.
Hapana, si break time, ni outbreak.
Oh, ati breakthrough. Unajua shida yangu inakuwa kitu moja. Kila wakati nikiweka maji, kitu ya pili inakuanga unaweka unga, unapika ugali. Eh? Ama ni aje?
Ukweli hapo.
Hapana, ukichemsha maji unaichukua unaiweka kando inapoa kisha unakunywa baadaye. Ukifanya hivyo utakuwa umeua viini vinavyosababisha magonjwa na maradhi, na tukio kama hili linapotokea wewe na jamii yako mtakuwa mmejikinga.
Aya, ndio huyo mse tena, mse waje. Cheki tena, angalia ametoka. Aya. Wewe bure kabisa, bure kabisa, bure kabisa, we ni bure kabisa, bure kabisa, bure kabisa, bure kabisa, we ni bure kabisa, bure kabisa, bure kabisa, bure kabisa, we ni bure kabisa, bure kabisa, bure kabisa, bure kabisa, we ni bure kabisa. Asubuhi na mapema when a wife msaenda job, saa 6 za mchana ndugu yangu usarudi home. Ala una.
We hebu amka unipatie pesa za maji. We. Hebu amka, hakuna maji huku. We hebu amka unipatie pesa za kununua maji. Imepotea. Nimetoka huko kuangalia hakuna.
Mama Boy.
Nimesema uamke wewe. Ni nini unalalisha wewe saa hii?
Mama Boy sasa.
Jua iliwaka saa 11 wewe bado unalala. Unachekesha nani huyo kwa ndoto?
Nimecheka na nani saa ngapi?
We jua iliwaka saa ngapi? Iliwaka saa 11 na wewe bado umelala, sijui unalalisha nini hapa. Hebu nipatie pesa za kununua maji, maji imepotea.
Si uniamshe tu pole pole. Sasa kelele ni ya nini?
Ah, masaa ya upole iliisha. Jua iliwaka kitambo na hiyo upole iliisha hivyo.
Mama Boy, hata basi si ungenipatia hata chai kabla ya kuanza kupiga makelele na kunigombaniza asubuhi.
We kwani unasikianga na wapi? Kwani chai inapikangwa na nini? Kwanza hiyo ndio dawa mzuri sana ya wewe kukua mkono gamu, mkono glue kabisa. Ungekuwa unanionyesha mali hizo pesa unawekanga, si ningekuwa nishachukua na nikaleta maji. Eh? Sikia hivyo.
Sawa, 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 sawa. Sawa basi ishe. Mimi mambo ya kelele asubuhi ndio sitaki. Chukua.
Hai. We. Mimi ndo nakaa kuchukua mapesa zinanuka socks.
Kwani socks zangu zinanuka? Eh? Si mimi nabadilishanga socks kila siku.
Oh, unabadilishanga kila siku. Nimekuona sana.
Excuse me.
Jesus.
Pole, pole, pole. I'm sorry. Hapa ndio kwa Mel. Naitwa Deno.
God, you really scared me.
I'm really sorry. I never intended to.
No, it's fine. Whew.
Pole, pole.
Yeah. Oh, yeah, hapa ndio kwa Mel. Naweza kusaidiaje?
Naitwa Deno, Dennis, na nimekuja kumwongelesha Thande, ni ndugu yangu.
Oh. Oh, okay. Oh, sorry. Okay, umejaribu maybe kumpigia simu?
Actually nilimpigia juzi na hata ndiye alinipatia directions za kuja hapa. But since juzi simu yake imekuwa off, yani mteja.
Ai. Okay, sasa aki sijui vile naweza kusaidia.
Mama Bui, kwani unifuliangi socks?
Ai, nani amesema sifuangi socks?
Unanipatia socks moja nivae wiki mzima?
Hizo socks hata hazinuki. Ni safi.
Hazinuki namna gani? Si mimi niko na mapua nasikia zinanuka.
We, hizo ni miguu zako zinanuka. Ama unataka pia nikuwe nikikusugua miguu? Kwani umekuwa boy nishinde nikikusingizia mambo ya usafi hapa?
Umenisingizia mambo ya usafi siku gani?
Ah.
Eh? Na tena nikuulize Mama Bui. Mimi ndio nimekuoa ama ni wewe ndio umenioa? Unaniongelesha aje kama mtoto yako?
Haya. Why?
Mimi nitakuongelesha vile nataka. Utafanya nini?
Yaani hata
Uleta.
nakukanisha na bado unaendelea tu.
Alright, wacha tu nijaribu kupiga dadangu simu, labda anaweza kuwa anajua, si ni sawa?
Nitashukuru sana kwa sababu jambo ambalo limenileta ni muhimu sana na ni lazima nionane na yeye.
Okay. Hey sis, mambo. Bado uko job?
Ndio nimemalizana na Mr. Maingi. And guess who's going to Kilifi?
What? Usiseme. Haki, alright, sawa. Sawa, but usitoke job kabla sijafika, sawa? I'm on my way right now, sawa?
Sawa.
Oh. Okay, sawa. Angie, by any chance unaweza kuwa unajua whereabouts za Thande? Yeah, because brother yake ako hapa ameniambia anaitwa Dennis na anamtafuta. Oh, okay. Yes. Ati shule, kwani yeye ni mwalimu? Oh, okay. Sawa basi nipatie hizo directions. Okay. Alright, yeah, sawa sawa nimepata ya. Thanks. Alright, sawa. I'll see you soon. Sawa sis? Okay, sawa, bye bye. Alright.
Amesema nini?
Mama boy, nakwambia nitatoka hapa na nitaenda na utanitafuta utanikosa. Nikuondolee hiyo sababu ya kupiga kelele.
Haya. Joko. Kwani ni jana? Ama kesho? Si utoke uende na uende kabisa. Uende ukapotelee huko mali unaelekea, hata sitaki kujua ni wapi. Uende na uende kabisa, unatisha nani hapa? Unafikiria watu hawezi pumua kama hauko? Kwanza unafanyanga nini hata kwa hii nyumba? Hizi ni nini unaanza kuleta hapa? Toka uende.
Yaani
Na upotee na huko uende na usiwahi rudi wewe.
sawa.
Usiwahi, nikikuona hapa utakipata wewe.
Mimi utaniongelesha hivyo.
Nakwambia ukirudi kwa hii mlango utaona.
Sawa sawa.
Uende.
Lakini mimi mama boy nakwambia ukweli, mimi hii mambo ya kelele, hii mimi hata hii nimekataa.
Unanitisha. Uende. Kwenda. Natisha watu hapa.
Na mimi nakwambia usianze kunitafuta.
Nimeenda. Uende na uende kabisa.
Jipanga na maisha kama hii. Nimeenda basi.
Uende na usiwahi rudi. Uende na uende kabisa.
Nimeenda.
Ai, na chai?
Kaa na hiyo chai yako, sitaki.
Wewe bure kabisa, bure kabisa. Wewe bure kabisa, bure kabisa.
Nini baya?
Ni nini unafanya?
Sikuchota maji.
Sasa unachota na ndoo?
Mbona. Hebu nikuulize, kwani maji huchotwa na nini?
Rono, hii ni shawa. Unafungulia tu maji, unaoga, ukimaliza unafunga. Sijui maneno ya ndoo unatoa wapi?
Sasa maji itatoka huku juu, inamwagika mvua. Alafu sabuni,
Sabuni imefanya?
utaoga nayo tu hivyo hivyo hivyo. Haya bwana, hii haiwezi kuwa. Unajua mimi hivi unajimwagilia. Uende kwa.
Sasa mbona unanipima akili, eh? Kama mtu ajui kitu anaulizanga, sawa? Eh?
Ai. Sasa hii shawa mimi nimetumia miaka mob. Shawa. Wewe hujui wewe. Mimi nilikuwa nakaa Kismayu. Kismayu tulikuwa na shawa 6 kwa bafu. Hivi 6. Kwanza kuna ingine ilikuwa inatoa maji huku chini. Ya mbao. Na ni shawa.
Ati ambao? Hizo ndio gani? Ushiona shawa ya mbao kwanza?
Sio tulikuwa tunatumia Kismayu, si ilikuwa ya mbao. Nakwambia utembee na mimi.
Ah, na by the way, si ulikuwa umeniambia leo unanipeleka outing?
Watu tunaenda kwanza. Kwanza nakupeleka mahali kwingi leo. Leo nakupeleka Merry go round, nikupeleke Rono go round, nikupeleke face painting, banana, banana.
Ngoja ngoja kwanza Rono. Unanipeleka hizo zote kwani mimi ni mtoto? Sasa at least tufanye kitu poa kama shopping, dinner, unajua vitu kama hizo.
Tunaweza ongeza kama unataka. Pesa iko, pesa iko.
Sawa, acha nijitayarishe.
Enda.
Mama boy. Mama boy. Huyu anisikia basi. Mama boy. Najaribu kukuita nikiwa huko mbali hausikii.
Hapo ni maji unajua najaribu ndio fikisha kwa nyumba nimalizane na.
Kwanza nisalimie na mkono.
Eh?
Eh?
Eh.
Hey, inaonekana hizi kazi ngumu ngumu unafanya mama boy. Na inaonekana mzee ako na capability ya kukuweka mzuri. Hizi kazi zitakuua.
Wakizoma tu usinikumbushe. Hii mambo nimelalamika, mpaka nimechoka. Nimefika mahali saa hata sitaki kusikia.
Acha nikwambie simu moja kuhusu mwanaume. Mwanaume anafaa kusukuma. Unamsukuma na miguu, unamsukuma na mikono mpaka anafika mwisho.
Eh?
Sasa ukilalia masikio utakufa na hizi kazi ngumu ngumu na ukifanya hapa.
Sasa unasema nini yenye sijafanya? Huyu Joko nimemsukuma na nimemsukuma kabisa. Hata utu tumeendelea kidogo tunye unaona nimefanya kwa hiyo nyumba. Ni mimi tu nimemsukumia. Eh? Huyu mtu anapenda pesa. Huwa anataka aeke kwa nyumba tu azione kama picha.
Bwana, unafaa unasukuma kaa vile. Unaona huyu jirani yako? Huyu jamaa anaishi hapo karibu na nyinyi.
Mm.
Eh? Amesukuma mpaka sasa hivi amehama.
Nani?
Rono.
Eh?
Rono.
Eh.
Rono haishi kwa hiyo plot yetu tena.
Haya. Akina Rono wamehama.
Walihama, hawako tena.
Na walienda lini? Sababu sijaona wakihamisha vitu ama walienda usiku kama watu wamelala.
Ati vitu, wanabeba vitu za nini? Kuharakisha ule jamaa aliharakishwa hata shati hakuvaa.
Haya.
Waliamka kama wameenda.
Na walienda haraka aje na hata bado sinaona mwisho wa mwezi bado.
Na kwambia deposit yeo mwezi. Balance hawakuitisha, ni kuamshwa kuharakishwa na hawakukaa huko tena.
Na walienda wapi?
Sasa kulingana na vile nasikia kule mahali wanaishi kama wazungu. Nyumba ni za kifahari. Si acha huku tunakanga kwa ploti unakuta umekaa kwa nyumba ya mabati, mchana mara jua imewaka, nyumba inawaka, hauwezi kaa ndani, hapana. Huko wanaishi. Si hizi mashida tulikuwa nazo watu maji maji, wanaishi maisha mzuri kabisa huko.
He.
Ras.
Sema sema boss, ni aje ni aje. Ah, sema madam, sema ni aje.
Anaitwa Chocolate.
Ah, sema chocolate.
Wangu.
Oh, okay.
Tunataka utupeleke mahali.
Ah, wapi wapi?
Na hapa Carnival.
Carnival 1000.
Ai, 1000.
Ah, 1000 pekee.
Hizo ni kidogo sana.
Ati kidogo.
Huwezi nibeba na kaa 1500 hivi.
Ha?
1500.
1500. Tabu ingia tutaongea. Ingia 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 tutaongea maneno.
Hatuwezi shindana.
Yeah, ingia tutaongea.
Atazunguka.
Ah, zunguka zunguka. Tumesema Lang'ata.
Niweke Lang'ata.
Lang'ata wapi exactly?
Carnival.
Carnival. Oh, okay, sawa sawa.
Habari madam.
Mzuri sana. How are you today?
Niko salama. Yes.
I can see. Mpaka leo una smile smile kidogo.
Ni ile tu hali ya kujaribu kufurahia maisha. Ndio.
Okay, sawa sawa. So now tell me. I hear there's a certain problem at your assignment.
Yes.
Iko shida.
What exactly is the issue?
Pale kwa gate tuko na shortage. Askari wote wawili hakuna ule ameingia kazi. Thande yeye hajaingia kazi kutoka juzi. Hajaonekana. Na yeye Rono hachukui simu. Sasa ndio nimekaa nikashindwa, hata nikakaa nimepagawa nikashindwa sasa nitafanya nini? Ndio nikaona nikuje kwako sasa.
So unataka kuniambia as we are speaking right now, hakuna askari yoyote ambaye ako pale kwa gate?
Hakuna. Hakuna hata mmoja. Hiyo ni ukweli kabisa. Gate hakuna mtu leo. Ndio.
Na umejaribu kuwasiliana nao?
Tukitoka huko Lang'ata, nitakupeleka swimming pool uoge uoge. Alafu kwanza unajua pale hiyo carnival nilikwambia carnival ni wapi?
Ile Lang'ata.
Ni Lang'ata. Before ufike carnival kuna ingine inaitwa Omnivore.
Rono.
Omnivore Grounds. Alafu kuna Herbivore. Herbivore ilifungwa. Herbivore unajua ilikuwa ya nani?
Nani?
Unaona ule anko ya nani? Ya Jaoko.
Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo.
Mi nakwambia najua watu wanajua watu. Tukitoka hapo lakini kuna mahali unaenda unabebwa na tortoise, farasi, eh? We dere, si utupeleke tafadhali.
Mimi sijaona mtu amebebwa na tortoise.
Tortoise unabebwa hivi kwa farasi. Kwanza hizo tortoise ni very fast, zinakimbia. Tortoise inakimbia hivi 500 miles per hour. Dereva ungeanza na gear number 2. Anza na 2.
Ati gia 2.
Alafu ndio uanze kuenda.
Huu ni wasema eh. Umeona gari inaanza gia 2 wapi?
Huyu dereva hajui. Uanze na 5.
Sawa sawa.
Hizi gari, najua mambo ya gari mimi sana. Hivi unaniona, ai, mtu ako na hizi simu hawezi kuwa. Unaweza anza na reverse alafu uende mbele. Yes. Mambo ya gari najua sana. Unaenda nyuma kufanya nini dereva?
Si umemwambia ende reverse guy.
Reverse kwani ni nyuma?
Si tumesema reverse.
Reverse ni uende mbele, ona huyu.
Reverse ya mbele.
Hujui gari? Endesha gari, upeleke reverse.
Ai kijana.
Ni wapi?
Kanyaga clutch.
Kijana, ni gari utaacha niendeshe.
Na siwache kusumbua dereva wewe.
Mimi mambo ya gari najua. Unajua nimeendesha safari rally. Safari ndio nikujue nilikuwa naendesha safari rally. Gear number 2 sasa. Huyu ananisikia huyu.
Kwanza mimi simu nimepiga. Nimepigia Thande simu nikampigia nikampigia kutoka juzi. Huyu jamaa hata simu yake haingii. Tena Rono huyo na yeye ndio mwingine ako na madharau.
Kwa hivyo unataka kuniambia imekuwa ni mazoea?
Ndio. Huyu jamaa hajaingia kazi tangu juzi. Sio ni mtu anacheza na kazi. Mimi hata nashindwa yeye kwa akili yake mahali huko anafikiria vizuri kweli.
Yaani unataka kuniambia amekuwa akichelewa? Na Rono.
Rono na yeye unajua achukui simu. Simu inalia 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 mpaka inakata. Nashindwa hawa watu kwani wanataka namna gani? Mimi wamenikasirisha sana.
Na unaona ni kitu ya maana sana sasa unaniambia, si ndio? You want to tell me hizi ni siku tatu, 3 good days, Jaoko.
Tatu.
Watu wamezoea kufanya makosa, ha? Na imekuchukua hiyo muda yote kuja kuripoti. Eh? Kazi yako katika hii shule ni gani? Wacha kusita sita. These are 3 good days uja kuja kuripoti vitu kama hizi. Ha?
Are you from around maybe?
Actually no, but I'm good with directions. Ukiweza ni direct, nitafika tu.
Okay, because ameniambia Thande ako kazini, so I need to give you directions to his workplace.
Nafanya kazi wapi?
Si unajua shopping center?
Hii ambayo nimepita tu hapa sasa.
Yeah, exactly. So utasonga tu hapo mbele tu kidogo tu, utaona shule inaitwa Maisha Preparatory.
Maisha Preparatory.
Yeah, exactly. So utaingia tu hapo alafu muulizie.
Ngoja kidogo. Nikifika hapa kwa shopping center, kuna barabara mbili. Kuna hii moja ambayo inateremka chini, kuna hii ingine ambayo inaenda straight ukipita supermarket.
Hiyo unaenda straight, exactly.
Hiyo straight.
Unasonga tu hapo mbele tu kidogo.
Umesema inaitwa Maisha Preparatory?
Exactly.
Maisha Preparatory.
Yeah, hiyo. So utaingia tu hapo alafu muulizie, si ni sawa?
Una haraka sana, labda ungenipeleka na ningeshukuru sana.
Ah, hapana, labda tu twende pamoja lakini sitafika hapo, si ni sawa?
Ni sawa, ni sawa.
All right, so let's go.
Nitashukuru.
Okay.
Nashukuru sana kwa kunisaidia.
You're welcome.
After you.
Okay, thank you.
Kazi yako katika shule hii ni gani, Jauko? Kumbe kuna makosa imekuwa ikiendelea na ukuji kuripoti, si ndio?
Hapana, sio hivyo madam.
Aha, ni nini?
Hata kama ni hivyo basi, hata nimekumbuka. Hata achelewangwi.
Si ni wewe umejisema tu hapa saa hii.
Hata hiyo shida hajakuwa nayo. Ni ile tu unajua saa ingine yeye anatoka mbali. Kunakuwa na shida ya magari ama saa ingine jam inamfungia. Najua tu ndio hiyo ni kitu ni bahati tu mbaya. Si kuzoea.
Unafikiri hata hiyo maneno sasa unaniambia ninaweza nikayaamini kweli? Eh? Nimekuwa nikikusikiza from the moment ume step in my office.
Kweli.
3 days, Jauko. 3 good days na utakuja kuniambia shida kama hiyo.
Ni kweli ni mingi.
Eh? Ulikuwa unangoja niamke nitoke pale nje ofisi nikupigie firimbi, si ndio?
Hata sio hivyo madam. Unajua, acha nikuambie ukweli. Hii kazi yetu, ile mapato tunapata ni kidogo sana. Sasa unapata saa ingine ndio hizo shida zinatuandama, zinatuandama. Kwanza ikienda kukaribia mwisho wa mwezi, inakuwa mbaya sana. Sasa ndio sisi tunaonanga tunakuwa tukisaidiana. Ukiona mwenzako amefinyika, angalau unajaribu kupunguzia yeye mashida kidogo. Sasa ndio saa ingine hatupendi kuongezea shida tena juu ya shida. Ndio hiyo inakuwa hivyo.
Sasa mlikuja kuajiriwa katika hii shule mkuwe mnasaidiana. Ha? Na wewe ambaye kwanza nimeamini sana uko ukiniletea mashida kama hizo, sasa wewe ndio mwenye hata kuficha hiyo makosa, si ndio?
Hapana, usiseme.
Eh? Hebu nikuulize Jaoko, unajua ni kuhatarisha usalama ya walio ndani ya shule?
Ni kweli.
Na kwanza kama wewe kati yao wote, ndio mnafaa kuwa macho ya hii shule.
Ni kweli kabisa.
Na sasa hivyo unaniambia ni kusema nini shuali?
Tunaenda wapi? Hujaniambia anything?
Tunaenda mahali kunaitwa Jurassic Park. Jurassic Park. Unapata huko watu wanalala kwa nyasi. Kuzuri sana, unakula chocolate, nyama. Ama Uhuru Park. Inaitwa hivyo.
Uhuru Park haitangwi Jurassic Park. Ni Uhuru Park tu.
Ili change.
Lini?
Aya, kuna usomangi gazeti ndio inaitwa siku hizi Jurassic Park.
Mimi sijaisikia.
Ai, wewe ujuangi wewe hizi vitu. Mzuri sana. Huyo tulikuwa tunafanya kazi na yeye.
Wapi?
Nini kule car wash.
Ushaifanya kazi car wash?
Ai, si ilikuwa yangu. Ndugu yangu sana sana anaitwa Mutovia.
Na hujai niambia kitu kama hiyo, na mbona ulifunga hiyo car wash?
Unajua ilikuja hivyo sasa, kukakuwa gari zimeisha. Nikaibadilisha ikaanza kukua bicycle wash. Ikaenda hivyo polepole, watu wakaanza kuja hapo kuosha viatu. Ikaitwa shoe wash. Sasa nikaifunga tu.
Kwa nini?
Watu ni wengi.
Huyo naye ni nani?
Huyo, huyu jamaa ametoka mbali huyo. Huyu unajua kuanga na viatu.
Oh.
Nilikuwa nakula niomba viatu zangu.
Mbona?
Juu hakuwa na miguu.
Sasa alivaaje viatu kama ana miguu?
Ndio unashindwa, ananiomba viatu na hana miguu.
Hapana, labda alikuwa anakudanganya.
Ama kwe pengine anafanyanga hiyo biashara ndio huko hata tushafika. Huku hii ni Kenya Airways ile unaona pale wanauzanga mikate. Mikate.
Rono, Kenya Airways hauzangi mikate, ni ya ndege.
Ya kweli nimesema nini?
Hujasema hivyo, umesema mikate.
Si wanatengeneza mikate. Usingema ngoja nimalize. Wanatengeneza mikate na nini? Na ndege, na soda, na nyama.
Unajua, madam, sisi Sikuficha, tunaficha hii makosa. Kwa sababu hata ingekuwa ni kuficha, hata saa hii mimi singekuja kukuambia hiyo maneno. Unaona? Lakini sasa ukiangalia pia pande ingine, unaona kwamba mtu amefinyika, amekwama mahali. Si angalau tu unajaribu hata kumpunguzia pressure kidogo kuponyoka nikakwambia.
Anyway, huwa ukosi maneno ya kusema. Eva huwa mkosi maneno ya kusema. Huyu mwenzenu na yeye unamuita nani? Rono. Sasa naye shida yake ni nini?
Rono.
Sasa jua yuko leo. Kazi itafanyikaje leo?
Hiyo hata ndio inanisumbua akili. Kwa sababu sasa naangalia naona, unajua machoo ndio hizo zinatakikana kuoshwa. Tena kwa gate ndio hiyo tena unasikia magari zinapiga honi huko, watu wanasema wamefungiwa gate. Sasa ndio nilikuwa nakuja, angalau nione kama unaweza kunipatia usaidizi.
Tujadiliane tuone vile tutakavyopata suluhisho, si ndio?
Ni kweli, unajua watu ni kujadiliana. Ndio.
Hebu sikiza. Hii suluhisho wewe ndio utaenda kuipata mwenyewe. Vile ulifikiria utaficha makosa, mwende kusaidiana, hivyo hivyo ndio utaenda kupata suluhisho.
Ai,
Go and stand for all of them. Umesikia?
hapana madam, usiseme hivyo, hiyo itakuwa ngumu.
Hapana. Nenda utafute suluhisho vile tu ulifikiria utakaa hivi uweze kuwafichia makosa yako, si ndio?
Hapana, usiseme hivyo kwa sababu sasa ukisema hivyo kazi itasimama na itakuwa mbaya. Hiyo.
Utafanya kwa sababu ni wewe umejitafutia mwenyewe.
Ai, hapa. Mimi nilikuwa naangalia naona tukijadiliana tu hapa mimi na wewe hatuwezi kosa kitu tunaweza kufanya ya kumaliza hii maneno.
Na huyo mwingine mnamuita nani? Thande.
Thandi.
Ati naye hajapatikana.
Thandi hata hajulikani. Simu yake hata kuingia haingii. Inakataa kabisa hata haiendi mahali.
Na mnaweza kuwa pengine, unajua pia inaweza kuwa amepotea. Mmeenda pengine police station hivi ama hospitalini ama hata jamaa zake.
Ai, hatujafanya hiyo. Hata hatujaenda mahali kwa sababu tuliangalia tukaona tusikimbilie hii maneno. Anaweza kuwa tu ni mahali tu amekwama ama kitu kama hiyo. Hakuna haja ya kurukilia hii maneno, kumbe labda hajapotea kabisa. Sasa ndio tulikuwa tunangoja tukuwe na uhakika kwamba kweli hayuko. Ndio.
Haya, we basi fanya hivi, rudi kazini.
Yeah.
Mi mwenyewe nitapata suluhisho.
Aya, asante.
Nitajua vile nitakavyotatua hili shida.
Asante.
Okay, sawa sawa.
Haya basi, mpenzi msikilizaji wangu, mambo ni kama hayo. Leo tunawasherekea ndugu zetu, dada zetu ambao wanajitolea kabisa kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi umeimarika. Kwa hivyo kama wewe ni mtu mwenye bidii na unahakikisha kwamba mambo yanaenda shwari hapo kazini ama kwenye biashara ama kama uko kwenye ulingo wa sanaa, basi kibao hiki nakielekeza kwako wewe, nikikukumbusha mgaga na upwa ni ukweli, hali wale mkavu. Makinika.
Wow. You don't know how good it makes me feel to hear that voice again. Mimi sio sauti.
Ndio sasa hii nakwambia bwana, ukifika nyumbani, eh? Sukuma yeye mikono miguu mpaka afike, hata wewe hii maisha iishe.
Hapo Wagithomo, hapo umesema ukweli. Na huyu mwanaume nitamsukuma. Yaani huyo Rono ameendelea kunishinda. Ngoja utaona. We ngoja. Nipatie siku mbili utaniona. Yaani watu wamehama wananiacha tu hapa, mimi nishindange nikifanya kazi ya punda. Mimi sikuolewa nifanye hii kazi ya upuzi. Ngoja utaona. Huyo ataniona. Mi hiyo kazi ya upuzi. Unajua hata imagine mimi naweza iatanisha tu hapa. Hata sijui. Hata sitaki.
Kawa katika maji we, mama boy. Maji kwa wewe maji ulikuwa unachota nini sasa?
Mimi upuzi ndio sipendi, wacha nikuambie Wagithomo. Na hii ni fresh hata kidogo. Ngoja mtaniona nyinyi wote. Ngoja.
Kai, kanu wako katika nyendia. What? Haya.
Wewe bure kabisa, bure kabisa. Wewe bure kabisa, bure kabisa.
Dereva, tumefika.
Sawa boss, tumefika.
Kweli hapa ni wapi?
Lang'ata, Carnival.
Mimi sikuambia Lang'ata. Ona huyu. Nilikuambia Kenya Airways ile iko karibu na Uhuru Park.
Uhuru Park hakuna Kenya Airways hapo.
Hii si Carnival. Mimi sikuwa nitakuja huku. Nilikuambia tuende Jurassic Park. Kwani wewe hukusikia?
Ati Jurassic.
Eh.
Hai boss. Itabidi umeongeza pesa kidogo.
Ai, pesa. Shida ni pesa.
Leta, leta, leta.
Kwa unaona shida hapa.
Na sasa si tushafika huku, si tuangalie alafu tutarudi tuende huko.
Hey, pesa. Pesa si shida. Hizi utamaliza hata. Chukua. Kwanza hizo ni za chai ndio ujue mimi nina pesa. Hizo ni za chai peke yake. Enda huko. Chai tuendeshe huko huko huko.
Chai. Sawa.
Sasa kuendesha huko upeleke Jurassic Park. Lazima tuende Jurassic Park nipeleke.
Lakini boss, Jurassic Park utanionyesha kidogo huko sijaenda tena.
Ujuju.
Hapana, utanionyesha directions.
Ujuju. Kwani nyinyi mnakaga Nairobi gani nyinyi?
Najua tu kidogo huko sijafika.
Ah, twende nitakuonyesha Jurassic Park. Ai, Nairobi naijua ndani, nje, kando kando.
Hey, Wakadhanga. Kwani wewe uko hapa? Hujahama? Unahama lini?
Ai, mimi hapa sibanduki. Ah, hapa labda muende mniache.
Na vile naona huku watu wamehama, nasikia hata hawakubeba vitu.
Waliacha hata deposit hapa au tuseme ni kama kuenda tu walienda tu.
Haya. Yaani wanataka kuchukua hata kitu hata moja. Na wanaweza kuwa wameenda wapi? Ama labda walipata msaada.
Ai, sidhani. Hao walikuwa tu wamejipanga kivyao. Ai, hebu tungoje tuone kama tutaitiwa housewarming.
Ha! Hizo maoma mimi sizingoje hiyo, acha nikwambie. Nitajiendea mwenyewe, nitaenda kujiangalilia. Sababu wanaweza kuwa wametutisha hapa venye wame. Kumbe huko wameenda tu analala kwa mtaro. Ah, lazima niende nichunguze.
Thima. Oiye, mũrũthi wa Juda ũkangora, mũrũthi wa Juda ũkangora, mũrũthi wa Juda ũndathime niĩ, mũrũthi wa Juda ũkangora, mũrũthi wa Juda ũkangora, mũrũthi wa Juda ũkangoro-inĩ yakwa, ũka ũndathime. Oiye, mũrũthi wa Juda ũkangora, mũrũthi wa Juda ũkangora, mũrũthi wa Juda ũkangoro-inĩ yakwa, ũka ũndathime, mũrũthi wa Juda ũkangora.
By the way, labda na hebu nikuulize, ako kamjamaa kanaweza kuwa kametoa wapi pesa tena za haraka hivyo?
Hata ndio nashangaa.
Ama ni za wizi? Na si wanafanyanga kazi na bwanako?
Inawezekana.
Hebu ongea na baba boy achanuke, awache kulalia masikio. Unajua watu wakijien.
Wachia tu hapo. Umesema nani?
Baba boy.
He. Baba boy mmoja mwenye mimi najua, Joko. Joko ni maziwa mala. Huyu hata umletee pesa umweke hivi kwa mkono, wacha hata kwa miguu, haezi tumia. Anajifanyanga malaika sana ati mimi ndatumia jasho yangu, mimi ndakula unashindwa sasa ni majasho gani hizo zenye mtu anangoja akule? Hati atakula kijasho. Ingekuwa ni mimi, acha nikwambie. Mimi hata singelala hiyo class. Ningekuwa nayo mara hiyo hiyo. Singelalia masikio.
Hata hii maisha venye inataka mama boy, inataka watu wamechanuka.
Unafaa ukuwe chap chap kama mimi. Sasa hii wacha niende nichunguze huko kunaendeleaje. Na nitajua nikienda hivi, nikirudi hapa ndakuwa na udaku. Ndakwambia kila kitu, ma update. Ndakuonyesha, sawa?
Sawa sawa. Okay, baadaye.
Lakini na leo uko smart. Umejaribu sana.
Asante. Asante sana.
Haya, okay.
Okay, baadaye.
Wagithomo. Wagithomo. Hey. Huyu jamaa na yeye. Wagithomo.
Oh, kweli. Do you remember when we started?
Yeah, I do.
We had absolutely nothing.
Oh yes, nothing. In fact, I remember we used to spend the whole day here and even sometimes spend the nights.
Yeah.
Yeah, but it was so much fun.
You know, those were the best nights ever.
Oh yes, they were.
Sometimes I just wish we could turn back the hand of time and get ourselves back into those days.
Yeah, but you see, a lot of time has passed, so we just can't. Yeah, we just can't. We just have to move on.
Yeah, a lot of time has passed, but that hasn't changed the way I feel about you.
Sorry, I'm taken aback.
Yeah, I mean, there is no amount of time that can take away my feelings for you.
Yeah, Monday. Monday is just a bad day. It's just a bad day. It's a sad day. It's a bad, bad day. It's so sad. It's like there's peaky peakies, there's lorries all over. It's just bad. Kills me. Can't believe it, man. Oh, it's crazy.
Maisha Bure.
On QTV.
Only the best
TV station
in the world.
You can imagine.
How about that?
Hot. Oh, every Thursday.
Sasa hizi ni nini umeninunulia Rono? Mimi ni mtoto.
Hata kuna wimbo tunaimba kanisani. Inenana hiyo maneno. Muthuri ngatha nĩ amenyagĩrĩra mũka wake akamuhumba wega agathakara akagema akamuhũra wega akarũngara. Inakuwa mzuri sana.
Ah, niachilie, chukua hata kibeti yangu sitaki. Ah, ni nini wewe mbaya na wewe?
Ai.
Peke yake.
Kabua akienda. Dereva akienda ni wewe unamleta.
Why, Riziki? Look, what is more important than this? You and I. Huh? Huh? We can do this.